بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد حمد الله تبارك وتعالى. إخوة المؤمنون، اليوم nimeamua kidogo baada ya salati aljumaa hii tuendelee darasa yetu ambayo iliacha usiku hapa, hii ambayo ya thalitha, yani mas'alatu thalitha, masala ya namba 3 ambayo kama yajibu alaina ilmuhu, tunajibu kujua, na tukasema nayo man ataa rasula wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hada Allah wa rasulahu walau kana aqrab qaribun. Tukaelezea mpaka sharhi yake, lakini nataka nielezee zaidi leo. Kuna sehemu sikumalizia hapa jana, hapa aliposema Allah tabaraka taala kwamba qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu, hakika kimekuwa kwenu nyinyi kwa huyu Ibrahim, yani Nabii Ibrahim. Ibrahim ni Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale ambao waliokuwa pamoja na yeye Ibrahim, ina maana wale walioamini waliokuwa pamoja na Ibrahim, lakini wale ambao wameamini, sio walikuwa nao katika watu kwa watu wanao tu pale, lakini wale ambao walimwamini Ibrahim Allah na kumfuata Ibrahim. Anasema kimekuwa kwa wao, kwa nyinyi, kwa Ibrahimu na yule ambaye alikuwa pamoja na wao, walladhina ma'ahu idh, yani kimekuwa uswatun hasanan, kiigizo kizuri kabisa kwa huyu Ibrahim na wale ambao walikuwa pamoja na Ibrahim. Kimekuwa kwetu sisi ni kiigizo kizuri kabisa, kiigizo kizuri kabisa. Wakati gani? Idh qalu liqaumihim, zama waliposema Ibrahim pamoja na wale waliokuwa pamoja na Ibrahim kuambia watu wao, inna, hakika yetu sisi, yani mimi Ibrahim na hawa watu wangu tuliomwamini Allah sisi, buraau minkum, tuko mbali kabisa na nyinyi, tunajitenga kabisa na nyinyi ambao nyinyi mmekataa kumwamini Allah na mtume wake na kuniamini mimi na kumwamini Allah, niko mbali na nyinyi kabisa. Hata wabada bainana, na umedhihiri kati yetu sisi na kati yenu nyinyi, aladawata, yani buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillahi, tuko mbali na nyinyi na vile ambavyo mnavyoabudu kinyume na Allah, vile vile sisi tuko mbali navyo, tumejitenga navyo kabisa, tumejitakasa na hivyo, hatuko pamoja na hivyo kabisa. Buraau, yani buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillahi, na vile ambavyo mnaviabudu nyinyi kinyume cha Allah, sisi tumejitenga navyo vile vile. Kafarna bikum, sisi tumekafuruni nyinyi, tumekanusheni nyinyi. Wabada, na pia umedhihiri bainana, kati yetu sisi, wa bainakum, na kati yenu nyinyi, aladawa uadui, yani nyinyi kuanzia sasa hivi nyinyi ni maadui zetu, si tena katika watu wetu wa karibu. Walbaghadha, na chuki, sisi tunakuchukieni tena. Haya tutaendelea kuwa hivi abadan, milele, hata mpaka tuuminu billahi wahdahu, pale mtapomwamini Allah peke yake mkakubali kumpwekesha. Hapa ndipo sisi tutakuwa tuko pamoja na nyinyi, na uadui utaondoka na bughdha zitaondoka kati yetu sisi na nyinyi. Kwa hiyo Allah anatuambia haya waliokuwa nayo Ibrahim na watu wake, haya na sisi kwetu kimekuwa ni kiigizo kizuri kwa watu ambao hawamwamini Allah, wanampinga Allah, basi sisi tuwe nao, tuwakanushe, tuwakatae, tusiwe nao, tuwe mbali nao, na vile ambavyo wanaviabudu tuwe mbali navyo, na vile vile wawe ni maadui zetu, na vile vile wao wawe ni tunawachukia, hatuna mapenzi nao kabisa. Kiigizo kipatikane kwa namna hii. Hii Suratul Mumtahina hii aya 4 al-aya anasema li anna muwalatu man hada Allah, anasema Sheikh Uthaymeen katika sharhi kwamba hakika kuwafanya marafiki vipenzi man hada Allah, yule ambaye anayepingana na Allah, wa mudaratuhu, na kuwa na ukaribu naye, kuwa naye pamoja, tadullu ala anna man ma fi qalbi al-insan, kunajulisha katika moyo wa binadamu huyu anayefanya hivi huyu, minal imani ala qalbi minal imani billahi, Katika kumwamini Allah wa rasuli na mtume wake, dhaifu, kuna udhaifu. Yani ukiwafanya hawa kuwa ni marafiki zako, vipenzi vyako, watu ambao wanapingana na Allah na mtume wake na sheria za Allah na mtume wake, basi inaonyesha katika moyo wa binadamu imani yake ni udhaifu katika imani yake, na kumwamini mtume ana udhaifu, hana uyaqini wa imani hiyo. Lianna laysa fil aqil min al aqil, kwani sio katika akili kabisa, an yuhibba al insana shay'an, hakuwa katika akili kwamba an yuhibba al insana shay'an, kukipenda binadamu kitu chochote, huwa kitu hicho aduwwun limahabubihi, ni adui kwa yule ambaye anayempenda yeye. Yani wewe Allah unayempenda wewe, alafu kile kitu ambacho kwa Allah ni adui, alafu wewe uko unakipenda, hii haipo katika akili ya mtu, ya binadamu, haingii akilini kabisa hivyo. Ukamfanya wewe kuwa mtu wa karibu yako na rafiki yako, mtu ambaye yule ambaye mahabubi wako unayempenda, yani Allah anayempenda wewe, yeye ni adui kwake yeye, haiwezekani hilo. Wa muwalatul kuffari takunu bimunasaratihim, na huku kuwatawalia, kuwafanya marafiki hawa makafiri inakuwa bimunasaratihim, kwa kuwanusuru wao, wa muawanatihim, na kuwasaidia wao, ala ma hum alaihi, juu ya yale mambo ambayo wao wapo juu ya mambo hayo, minal kufuri wadhalali, mambo ya ukafiri na katika na mambo ya upotevu. Yaani wewe ukawa unawanusuru wao wasipate madhara na unawasaidia katika mambo yao ya ukafiri, kama kushiriki katika sherehe za ibada zao, aidi zao, wewe ukawa nao pamoja. Hii ndio muwalatu ambao haitakikani kabisa kwa mtu anayemwamini Allah, anayemfuata mtume, akawa na muwalatu na watu kama hao. Wa muawadatihim takunu, na ule kuwapenda wao kunakuwa bifili alasbabi allati takunu, kukufanya sababu ambazo zinakuwa biha, kwa sababu hizo mawaddatuhum zinakuwa inakuwa ni kuwapenda wao. Fatajiduhu yuwadihim ay yatlubu waddahum bikulli tariqi, basi utamkuta mtu anawafanya anakuwa na mapenzi na wao, ay anataka wao kuwapenda wao kwa kila njia anatumia ili apate mapenzi ya wale wao wanampenda na wanamkubali yeye. Wa hadha la shakka, na haya hapana shaka yote, yunafi al-imanu kulluhu au kamaluhu. Anasema haya bila shaka wote, ukiwa na mambo kama haya basi inakanusha imani yote au kwa ukamilifu wake. Imani inakanushika kwamba unakuwa huna kabisa imani ukiwa na mambo kama haya. Falwajibu ala almu'min, basi ni wajibu juu ya mu'min muadatu man hada Allah wa rasulahu, kuwa na uadui na kila yule ambaye anapingana na Allah na mtume wake. Ni wajibu kwa muumini, lazima apingane nao hawa. Walau kana aqrabu qaribun, hata kama atakuwa mtu wa karibu zaidi kwako wewe, ilaihi, kwake yeye huyu mtu. Wabughudhuhu, na kuwabughudhi, walbu'di anhu, na kujiweka mbali na wao na wake mtu na mbali naye mtu kama huyu. Walakin hadha la yamna'u nasihatuhu wa da'watuhu lilhaq, lakini haya sio kwamba yanakuzuia wewe kumpa nasaha mtu kama huyu na kumlingania kuja katika haki, hayakuzuii hivyo. Ukipata nafasi hiyo fanya hivyo, lakini usiwe na ukaribu naye na mapenzi naye tena ukawa wewe unamfanya rafiki na unamnusuru yeye asipate na tatizo lolote lile. Hii ndio darasa yetu ambayo nilitaka nikamilishe, ambayo jana kidogo hapa linaksi. Insha Allah taala tukija kuanza tutaanza darasa ambayo sio jana usiku, ni leo lakini usiku.